Tumeamkia vile mwenyekiti wetu wa kitaifa ametuambia, kuna wakati wa kazi na kuna wakati ya kupumzika, kuna wakati ya kukimya na kuna wakati wa kusema. Leo tuko hapa kuanza kusema na tutasema. Chama chetu chihai, na wataona ya kwamba chama chetu kihai kutokana na yale mipango ambayo tutapanga kutoka siku ya leo. Leo wataona ya kwamba chama kimeguruma, chama kimeanza kazi. Na mimi nasema wengi walikuwa huko kusema ya kwamba, kwanza walianza kusema ya kwamba wamehama chama kwa sababu chama imekufa. Alafu tena wakati walishindwa kusema kazi ni kwa nini kazi inaendelea kama kuna chama tawala, wakaanza kusema wamefukuzwa. Wajubilee wenzangu, kutoka mwaka wa 2013, isipokuwa na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, kwa umati wa wananchi nikaomba wenzangu, wenzetu, tutulie, tufanye kazi, wakati wa siasa utafika. Wakakataa kunisikiza jameni. Hata sio kukataa kunisikiza, hata ikawa ni matusi ya kusema sina uwezo wa kuambia wengine vile watafanya. Mimi nikasema basi, nikawanyamazia. Kuna mtu nilifukuza? Kuna mtu nilifukuza? Wenyewe ndio walijiondoa ama ni mimi niliwaondoa? Si ni wenyewe? Si ni wenyewe walijiondoa? Wasisimame pahali popote waseme Jubilee imefukuza mtu. Ukijifukuza, jistaki we mwenyewe ni kwa sababu gani ulijifukuza, lakini usiseme kuna wengine ambao wamekufukuza. Umefukuzwa kwa sababu ya tamaa badala ya kutuliza tamaa. Haya, umejifukuza. Yeah. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba kutoka mwaka wa 2018 ati baba, hiyo ni kumaanisha Raila Odinga na wakina Kalonzo waliingia serikali wakaharibu mipango ya serikali, si ndivyo wanasema? Ala, unajua mimi niliwaambia juzi, mimi napenda ukweli, si ndivyo wanasema? Wanasema hawasemi, si ndivyo wanasema? Haya, nataka niwaulize, tulienda ni kweli, na nikampatia baba mkono wa amani, na yeye akarudisha mkono wa amani, akaenda akaongea amani hiyo, akaenda akatafuta wenzake wakina Mheshimiwa Kalonzo, tukabadilishana mkono wa amani. Nataka niwaulize, kuna cheo chochote ya serikali mumesikia Raila Odinga amepata na amenyang'anya wale ambao tulikuwa na wao Jubilee? Kama kunaye anajua arushe mkono juu, aseme Raila Odinga alikuja kuwa waziri wa kitu gani? Kuna cheo chochote ambao Mheshimiwa Kalonzo amekuja kuchukua? Leo bila kuogopa naweza kusema kwa uhaki ya kwamba mkono wa salamu ulikuwa wa amani, na sio mara ya kwanza.
Wenzetu 2007 kulikuwa mkono wa salamu kati ya ndugu Raila Odinga na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kulikuwa kama ukua. Na hiyo kwanza ilikuwa mkono ya kwenda kugawa serikali nusu mkate. 2012 si mimi na mwenzangu tulienda na tukasema hatutaki kurudia, na tukarushiana mkono na tukakuja TNA na URP tukaingiana pamoja. Kulikuwa ubaya? Kwa nini sasa jameni kuna ubaya mimi nikirushia ndugu yangu mkono nimwambie amani, amani, amani? Kuna ubaya wenzangu? Kuna ubaya? Na haswa kwanza, na mukumbuke, hakuna kitu waliniuliza. Tulikubaliana tu ya kwamba tutajadiliana. Tutajadiliana ni kwa njia gani tutaweza kupata amani ya kudumu, ni kwa njia gani tutaweza kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatamwaga damu tena kwa sababu ya siasa. Ubaya ulikuwa wapi wenzangu, niambie? Kunaye ubaya? Kunaye makosa nilifanya?